Nimepewa fursa ya kuzungumza na wanawake wenzangu kuhusiana na mada ya masuala ya ukatili. Na utangulizi tumeona ndugu zetu walivyozungumza kuhusiana na swala la ukatili. Kwa kweli kama walivyosema wasanii wetu, hali siyo nzuri, hali hairidhishi, hali inatisha katika maeneo yale tunayokaa, katika jamii zetu, kuanzia katika ngazi ya familia. Hasa sisi kama walezi, sisi kama kina mama na sisi ambao tunaishi katika jamii, tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunapiga vita aina zote za ukatili na ubaguzi zilizopo dhidi ya wanawake na watoto. Lakini sambamba na hilo, tutapiga vita ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa sababu wahanga wakubwa sana wa ukatili ni wanawake na watoto. Wanawake wanapigwa, wanawake wananyanyaswa, wanawake wananyang'anywa mali zao, wakifiwa na uume zao inakuwa mtihani. Wanawake wakiachwa inakuwa ni mtihani, lakini hawajui waende wapi. Mimi ninachotaka kuambia wanawake wenzangu, sisi ni viongozi na ni viongozi katika ngazi ya kata. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wale wanawake ambao wanafanyiwa ukatili, sisi tuwaelekeze katika maeneo ambayo wanaweza wakapata haki zao, kwa sababu haki ya mtu inacheleweshwa tu, haipotei. Lakini ikifikia wakati, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mtu haki yake anaipata. Wanawake wakifiwa na mume zao inakuwa ni mtihani, kwamba amekaa na yule mume, amemtunza, amemlinda katika kipindi chake, akija kufa tena anaonekana mwanamke yule ni mbaya. Manake wewe ndio mama wa familia, wewe ndio nesi wa familia, wewe ndio mganga wa familia, wewe ndio kila kitu. Kwa sababu inapotokea mama mkwe wako akiugua, nani anayekaa anamwangalia? Wewe mama pale nyumbani. Mume wako akiugua, nani anamwangalia? Wewe pale. Ndugu wa mume. Basi kwa hiyo sisi wanawake tuna nafasi nyingi sana katika familia. Wewe ni mlezi, wewe ni mama, wewe ni nesi, wewe ni daktari, wewe ni mshauri, wewe ni nini. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kwa kweli swala la ukatili sasa hivi limekithiri sana, hasa kwa wanawake na watoto wetu. Watoto wetu wote, wa kike na wa kiume. Watoto wa kike kufanyiwa ukatili, kuingizwa kwenye masuala ya ngono mapema. Hebu sisi kama wazazi, kama viongozi, hili jambo tulikemee. Lakini pia sasa hivi kumekuwa kuna tatizo, watoto wa kiume nao imekuwa ni mtihani. Manake zamani tulikuwa tuna mashaka na watoto wa kike, si ndio? Kwamba atabeba mimba, akibeba mimba atakuja nyumbani kwako, itabidi wewe umtunze yeye mama pamoja na mtoto wake, si ndio? Iko hivyo eh? Ehe. Lakini tumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kuona kwamba kuna watoto wengine wa kike wanaingia katika haya mambo bila kujua, pengine amebakwa, amefanyiwa ukatili, ameamua watoto ambao watapata ujauzito warudi wapi? Shuleni. Na hii ni hatua kubwa sana ili kusudi watoto wa kike waweze kufikia zile ndoto zao. Mama Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja hapa kukaa kuelekezana, kuelimishana kwamba ni wajibu wetu sisi kama viongozi, sisi kama wazazi, sisi kama walezi, swala la ukatili tulikemee na tulizungumze sana, kwa sababu limeendelea kutaradadi. Watoto wa kike kupewa mimba, watoto wa kiume kuingiliwa kinyume cha maumbile. Hizi hadithi si ndio tunaanza kuzisikia tena, tunazisikia kwa sana. Na wale ambao wanaowaingilia kinyume cha maumbile watoto wale ni watu ambao ni ndugu zetu wa karibu, kwa sababu ukiangalia tafiti nyingi zinasema kwamba ukatili mara nyingi unaanzia majumbani na unaanzia kwa wale watu ambao wanafanya nini, wanatufahamu. Zamani tulikuwa tuna utaratibu, hata sasa hivi kuna utaratibu. Akija mjomba, akija baba mdogo, akija binamu, unamlaza na mtoto wako, si ndio? Eti kuna chumba cha wageni. Lakini kumbe hatujui kwamba wale ndio wanaoanza kuwafanyia ukatili na watoto kuwatisha. Kwa hiyo sisi kama wazazi, kama walezi, kama viongozi, tuna kila sababu ya kuwa karibu na watoto wetu, ili kusudi akifanyiwa jambo lolote baya aweze kukuambia kwamba mimi baba mdogo au mjomba Au binamu yako amenifanyia 1 2 3. Maana tuna tabia, mtoto anaweza akakwambia mama, mimi mtu fulani, nawe toka hapa, nawe toka, lakini inabidi tuwaweke karibu ili kusudi tuweze kujua madhira yanayowapata watoto wetu. Na tunapokuwa katika hadhira kama hizi, mimi huwa najitahidi sana kuwaambia wanawake wenzangu, walezi wa kina baba na kina mama, ule utamaduni wa kusema tena kwamba sasa hivi mgeni sio anakuja nyumbani kwako unamlaza mtoto wako, tuache. Mgeni akija, na siku hizi kila mtu ana shughuli zake, ana kazi zake siku mbili, kama ni budi basi alale sebuleni peke yake, usimpe fursa na nani na watoto. Ama vipi, tafuta gesi, nyumba za kulala wageni sizipo, lipia kule, aenda kwa ajili ya salama ya watoto wetu. Akina mama oye, ukatili zi. Kwa hiyo swala la ukatili jamani linaendelea, tumesikia wasanii wamesema. Kwa hiyo kila mtu ana kila sababu ya kusimama na kupaza sauti kuhakikisha kwamba ukatili unafanya nini, unatokomezwa. Jambo jingine ambalo pia wasanii wamelizungumza kwamba sasa hivi tuna mitandao mingi. Sasa hivi watoto wetu wanaangalia sio mapicha picha kwenye hizi simu za kupangusa, lakini pia wanaangalia kwenye sijui intaneti, wanaangalia sijui kwenye TV, kwenye kompyuta na nini. Kumekuwa kuna tatizo ambalo linaingizwa kidogo kidogo, na tusipoangalia litakuwa hili swala la mapenzi ya jinsia moja. Simelisikia jamani? Kuna ambaye hajalisikia? Eti siku hizi wanaume nao wanaoanaga? Wakiona wanaume kwa wanaume jamani, tutapata watoto? Wakiona wanawake kwa wanawake tutapata watoto? Kwa hiyo hii ni laana kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Kuna kitabu chochote cha dini kinachoruhusu ufirauni huo? Hakuna. Sasa hawa wenzetu wanataka kutuingizia hivi vitu kwa watoto wetu. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu, viongozi wenzangu, hili jambo tulikemee na tuhakikishe kwamba tunafuata nyendo za watoto wetu, watoto wetu wanafanya nini. Kwa sababu mambo haya kama tunavyosema, kuna mengine yanaanzia katika ngazi ya familia, lakini pia katika mashule. Tunaona kabisa kwamba unakwenda kumkabidhi. Zamani sisi wakati tunasoma, wazazi wetu walikuwa wanajua kwamba mtu wa kwanza wa kumwamini ni mwalimu yule ambaye anafanya nini, anakufundisha pale shuleni. Lakini kuna baadhi ya walimu wale ndio wanaokwenda kuwaingilia watoto wetu, wale ndio wanaokwenda kuwabaka watoto wetu, baadhi yao ndio wale wanaokwenda kuwalawiti watoto wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachotaka kuwaambia kwamba kwa muda huu mfupi niliopewa, hebu tujitahidi sana kuwalinda na kuwatunza watoto wetu ili kusudi wasijeingie katika madhila hayo. Lakini swala zima la maadili, swala la maadili linaanzia katika familia yako. Usitegemee kwamba maadili yatafanywa na mtu mwingine. Hapana, wote ni kumrudia Mwenyezi Mungu. Sisi Tanzania tuna dini, tuko Wakristo wengi, tuko Waislamu wengi, na kuna wengine ambao wanaamini dini tofauti tofauti. Kwa hiyo ni budi kumrudia Mwenyezi Mungu ili kusudi hizi tabia ambazo ni kinyume kabisa ya maadili yetu, ya mila zetu na desturi, tuweze kuachana nazo. Akina mama oye! Kwa hiyo kwenye swala la maadili jamani, kila mtu basi kwa nafasi yake aweze kuzungumzia kuhusu swala la maadili. Labda kwa ufupi kwenye hili swala la ukatili, nilitamani pia niwaambie mjue aina za ukatili. Kuna aina mbalimbali za ukatili. Kuna ukatili wa kimwili. Ule ukatili wa kimwili kwamba mtu anakupiga, labda anakupiga na fimbo, anakupiga na kitu chochote, wengine mpaka wanauawa. Hiyo ni aina mojawapo ya ukatili. Kwa hiyo zote hizo inabidi mzijue, kwa sababu kuna wengine na kuna makabila mengine anafikia eti akipigwa anapendwa. Si mnasikiaga eti? Mmeshakusikia kwamba kuna baadhi ya makabila hapa Tanzania asipopigwa bwana mwanamume anaona yeye hapendwi. Sasa hiyo ni mfumo ambao umeshapitwa na wakati. Inawezekana wakati huo labda ilikuwa ina maana yake, lakini kwa sasa hivi kweli una sababu ya kupigwa? Utoke na mkeo, ushinde kupaka poda yako na wanja wako, ukapita pale umevaa nguo yako ya CCM, eti unapendwa. Unapendwa kitu gani? Kwa hiyo swala la kupiga ni aina mojawapo ya ukatili. Lakini kuna ule ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia ni kwamba mtu na huyo mume wako, mimi nashangaa wewe mwanamke, sijui nilikuoa kwa sababu gani? Nashangaa na wewe inabidi umshangae, eti anakutukana hivi, wewe sijui mwanamke gani? Yote wanakupa yani yale kukudhalilisha kisaikolojia, ile pia ni aina ya ukatili. Kwa hiyo ikitokea mtu anakwambia mwanamke gani wewe?
Na kuona kuna wenzio wako kule wakipita wanatamanika sijui ni nini. Yote hayo ni ukatili wa kisaikolojia, kwa sababu wanakuletea athari kwenye saikolojia. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine ya ukatili. Tumeona kwamba kuna ukatili ule wa vipigo, lakini pia kuna ukatili wa kisaikolojia, lakini kuna ule ukatili wa kingono ambapo mtu anakulazimisha kufanya ngono wakati wewe mwenyewe hauko tayari. Kwa hiyo hata kwenye swala la ngono ni swala la makubaliano, kwa hiyo huhitaji kulazimishwa. Kwa hiyo yote hiyo ni aina ya ukatili. Kwa hiyo mtu akikulazimisha bwana, wewe huko tayari, yote hiyo ni nini? Ni ukatili. Mpaka watu mmefanya nini? Mmekubaliana. Lakini ukatili mwingine ni ukatili wa kiuchumi, ambao katika ukatili wa kiuchumi unatuhusu sana sisi wanawake, kwa sababu wanawake wengi sana hatuna nguvu ya kiuchumi, hatuna uwezo wa kumiliki mali, na inawezekana kabisa pengine mwenza wako au mume wako yeye ana uwezo, lakini bado hataki kukusaidia ili kusudi na wewe uweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo yote haya tunaweka nayo pia ni aina ya ukatili. Kwa hiyo na ndio maana tunaona kabisa jinsi gani serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoona namna bora ya kuwawezesha wanawake kiuchumi ili kusudi waweze kujikwamua kiuchumi na ikiwezekana waweze kuepukana na hili swala zima la ukatili wa kiuchumi. Lakini jambo jingine, ukatili wa aina nyingine ni ukatili wa kiafya, kwamba katika afya inawezekana kabisa wewe ni mwanamke, pengine ni mjamzito, au pengine afya yako sio nzuri, mume wako hataki uende hospitali, hataki ufanye nini, yani yote hiyo ni aina ya ukatili. Kwa hiyo natamani kwa uchache, ndugu zangu, haya yote sisi tuyajue, ili mwisho wa siku tukifika katika yale maeneo yetu ambako tunafanyia kazi kwenye ngazi ya vitongoji, kwenye ngazi ya mitaa na kadhalika, tuweze kuwaambia watu katika zile jamii zetu tunaowaongoza, ili kusudi waweze kujua kwamba kuna aina hizo za ukatili. Lakini pia hili swala la ulawiti kwa kweli limekuwa ni tatizo kubwa sana, na lazima muwaambie watu, na ikiwezekana kama mtu akifanyiwa aina yote ya ukatili, basi muwape maelekezo wanatakiwa waende wapi. Akina mama oye! Akina mama oye! Kwa hiyo kwa uchache nilitamani nizungumzie hayo, lakini jambo jingine ambalo nilikuwa nataka nizungumzie ni kwamba je, sasa ni mambo gani tufanye ili kusudi tuweze kutokomeza huu ukatili? Tunatambua kabisa katika jamii zetu ukatili upo na unaendelea. Kwa hiyo tuna kila sababu sasa ya kuona kwamba baadhi ya mambo ni ukatili, lakini tuna kila sababu sasa ya kupaza sauti ili kukemea hili jambo, ili kusudi mwisho wa siku ukatili uweze kutokomezwa. Lakini pia kufahamu kwamba hapa kuna dalili ya ukatili unataka kufanya nini kufanyika. Kwa hiyo tukitaka kufahamu, tukifahamu basi tunaweza tukazuia ule ukatili usifanye nini, usifanyike. Jambo jingine ni kwamba kukemea, kwamba yakitokea mambo ni budi kukemea na kupeleka katika vyombo husika kama ni polisi na wapi na kadhalika, na inabidi mtambue. Kwa mfano, kama mtoto akifanyiwa ukatili wa kike, labda akibakwa, ni budi kwenda kupeleka taarifa, yani kabla hajaogeshwa, kabla hujamfanyia aina yoyote ile ya kumsafisha, ni budi kwenda ili kusudi wende wakathibitishe kwamba kweli amefanyiwa hiyo aina ya ukatili, na hatimaye basi inaweza ikawa ndiyo ushahidi mahakamani. Lakini sambamba na hilo, inabidi tupambane na mfumo dume, mfumo ambao ndio unaotawala katika maeneo yetu mengi. Kwa hiyo tukiweza kupambana na mfumo dume, hii nayo itatusaidia kuweza kupambana na ukatili. Lakini kubwa zaidi ni kuwekeza kuhakikisha kwamba wanawake wengi wanapata fursa nyingi za kiuchumi, za kielimu, lakini pia katika nafasi za uongozi. Kwa hiyo haya yote yatasaidia katika kutokomeza ukatili. Kwa hiyo kwa uchache nilitamani mjue hivyo, pamoja na kwamba tunazungumzia kuhusu ukatili dhidi ya wanawake na watoto, lakini katika jamii zetu bado pia kuna baadhi ya wanaume ambao nao pia wanafanyiwa ukatili. Kwa hiyo yote hayo inabidi sisi kama viongozi tuyazungumze ili kusudi tuweze kupambana nayo. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba tuone jinsi gani tutakavyoweza kutokomeza hizi aina zote za ukatili pamoja na ubaguzi, ili mwisho wa siku wanawake pamoja na watoto waweze kuwa huru. Akina mama oye! Kwa hiyo kwa uchache nilitamani nizungumzie hilo,